Au unahisi kuna wakati itafika ataibuka tajiri mwingine atamzidi utajiri Elon Musk, kwa sababu tayari kwa IPO hii inamfanya kuwa trilionea wa kwanza in terms of dollars. Kuna hiyo possibility?
Of course, there's always room for possibility, especially huku tunapoelekea, kwa sababu tunaingia kwenye digital ID, tunaingia kwenye digital currency, lakini tunaingia kwenye tokenization of oil. Kwa hiyo inawezekana, lakini kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho umekitaja ambacho huenda baadhi ya watu kikawa kimewapita. Umesema ameuza asilimia ngapi?
5.
5. Sasa imagine ameuza asilimia 5 tu, lakini amepata kiasi hicho. Je, angifungua yote alafu ameweka ya rekodi, huenda pia watu wasijue uzito wa hii. Naomba nikwambie kampuni ambayo inaongoza kwa thamani kubwa, kama sikosei ni last time I checked was Apple, alikuwa kwenye 4 trillion huko, ila Nvidia, yes, Nvidia, thank you.
Sio Nvidia.
Kabla yake Apple ndo alikuwa wa kwanza ku breach the 1 trillion. Sasa nataka tuangalie iliwachukua miaka mingapi makampuni to breach the 1 trillion barrier. Apple imechukua miaka 42 kufikia valuation ya 1 trillion, hiyo mwaka 2018. Microsoft imechukua miaka 44 kufika hiyo post. Google imemchukua miaka 21, Amazon miaka 21, Nvidia 24, Tesla kuanzia 2010 less than 11 years, na hii ameitoa tu kidogo, ameshoot. Kwa hiyo utakuja kuona jinsi alipofikia, lakini unajua kuna yale maswali ya what if, na Ali kasema imagine leo hii Bakhresa aseme bana, naweka hisa hapo.
Yeah.
Nadhani katika historia yetu sisi inaweza ikavuruga kabisa ni soko la hisa la Tanzania na vitu kama hivyo, au wengine ambao pia makampuni yetu mengi ya Kitanzania na Kiafrika bado tuna run wenyewe.
Yeah.
Na Tesla amekuwa anatoa kidogo kidogo, ila sishangai kesho na kesho kutwa akiamua ku buy back. Mmoja ya watu ambao ali buy back alikuwa ni Dell. Dell kuna kipindi alienda public akauza, baada ya muda ile owner akarudi akazichukua zote, ameifanya tena kwa private. Ila nani Bezos, no,
Elon Musk.
Musk, he's a visionary. Ndio hicho amesema Ali. Aliona siku nyingi sana na akaona kitu ambacho watu wengi hawakuona, kuanzia magari ya umeme amekuja amechange, lakini ndio amemkuta aliyokumkuta BYD na vitu kama hivyo. Na nadhani mnajua kama kawaida ya Marekani, ikishatokea tu kampuni imemtingisha tu lazima mtie kwenye entity list. BYD tayari ashaikwa kwenye list, kama ilivyokuwa Huawei alivyokuwa namba 1, kama ilivyokuwa Dahua na HIK Vision aliwekwa namba 1. Kwa hiyo ni kawaida. Sasa BYD amekuja, ila Starlink tayari Mchina ameshazindua ya kwake na anaenda naye kasi, na tunajua Mchina ana uwezo wa kuzalisha cheaper na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo siku zote issue sio wa kuwa wa kwanza. Ukiwa wa kwanza ina advantage kwako, ila kubakia wa kwanza ndo kasheshe. Ila at the end of the day ni kitu ambacho kaweka rekodi. Lakini mimi mara nyingi sana haya matukio yakitokea najaribu kuya reflect kwetu ni jinsi gani ambayo sisi pia tunaweza tukafaidika. Mfano kama sasa hivi kuna teknolojia kuu mbili ambazo nasikitika sana, natamani tudeal nazo accordingly, especially tuwe proactive, ambayo ni AI pamoja na drones. AI is an emerging tech, ni teknolojia ambayo ndo ina emerge. Alafu AI kuna jinsi ambavyo kila mtu anaweza akaicustomize. Kuna wale ambao niseme ambao wana shina huku chini, alafu nyinyi mnaweza mkaenda mkachomeka mkaanza kuchukua kila mtu na tawi lake. Kwa hiyo Tanzania kwenye swala la AI, na Sky wewe unakumbuka mwanzo, watu wa mwanzo kabisa kuongelea AI ilikuwa ni sisi hapa kwenye Fuse Tech, kipindi kile wakati ndio inaanza kabisa.
Yeah, kweli.
So natamani hii teknolojia ambayo serikali yetu iangalie ni kitu gani inaweza ikatoa incentive ili watu, Tunavyoongea China, mwanafunzi wa primary huku chini anaanza kufundishwa jinsi ya kutumia AI. As we are speaking, imepitishwa kwenye sera zao. Kwa hiyo na sisi tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukatap into that. Lakini ya pili ni drones. Drone is another emerging technology. Tusisubiri tuwe adapters, na hii ndio shida ya Afrika na watu, kuna tatizo ambalo tunakutana nayo sisi, huwa tuna adapt. Ikitokea teknolojia mpya tunaiadapt. Ikitokea sasa wenzetu jinsi walivyo, inatokea mfumo fulani tuna adapt. Kabla ya kuadapt fully utashangaa imetokea teknolojia. Unaona sasa hivi ndo mwanzo tumeanza kuingia kwenye 5G, lakini kuna kina Elon Musk ambao wamekuja na hii technology ambayo ni ya satellite which is disruptive. Kwa hiyo utajikuta na sisi tunaanza kuelekea kule. By the time tuna adapt kule, utakuja sijui imetokea teknolojia gani nyingine. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna adapt. Tulikuwa na ujamaa, mara kidogo tumeenda tukaingia kwenye vyama vingi, mara imetoka hapo imekuja vitu fulani, mara imekuja. Kwa hiyo kazi yetu ni kuadapt, lakini vitu kama drones na AI tunaweza tusiwe ni watu wa kuadapt, lakini sisi tukaenda navyo tangia mwanzo, tukaenda especially drones. Natamani sana serikali yetu iweke mifumo rafiki. Kuna vijana ambao wana vipaji huku mtaani, kuna watu ambao inaweza ikatoa ajira kubwa sana kwa drones, waweke nani rafiki, lakini AI. Sasa hivi karibia kila simu, asilimia kubwa ya simu ina neural chip, ina chip ya AI. Laptop zetu nyingi zina chip ya AI ambazo kwa kawaida inamruhusu mtu wa kawaida kutumia na kufaidika na AI. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani tu kama taifa tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukaadapt. Lakini kwa kumalizia kwa swali lako kwamba kila baada ya muda inaibukaga teknolojia fulani ambayo inaweza ikaibuka. Kwa hiyo ambaye ataweza kuiona mapema anaweza akafaidika nayo, kama Musk. Na Musk by the way ni tajiri ambaye ndio yuko kwenye sehemu maarufu, ila kuna watu wana hela kushinda Musk, lakini huwezi kuwakuta kwenye IPO, huwezi kuwakuta kwenye Forbes 500 huko.
Kuna kitu nimejifunza hii wiki kuhusiana na Starlink installation kwenye private, kwenye ndege, gharama zake bana ni gharama kubwa sana. Nilikuwa nasoma hapa ili uweze kufanya installation hizo, iko wapi? Kwanza kuinstall ni dola 145,000, ambapo ni unafungiwa sasa mfumo kwenye ndege ndani ili ikiwa angani upate internet kama kawaida, ambapo unawekewa vifaa maalumu ambavyo kwa ajili ya kuwezesha kupata internet.
Hiyo kuinstall tu.
Alafu gharama yake ya mwezi kulipia sasa kupata internet, kama ni vifurushi hivi tunavyovisemaga sisi huku kwa lugha inayoeleweka zaidi, inafikia mpaka dola 25,000 kwa mwezi. Kwa hiyo si tu kwamba anatengeneza biashara kwenye maofisi ama watu binafsi, lakini pia anapata hela nyingi sana sasa hivi. Umesikia hata Qatar Airways nadhani moja kati ya makampuni ya makubwa wameinstall Starlink.
Yes. Emirates pia na wana
Yes, kwa hiyo you can yes, so you can imagine anatengeneza hela kiasi gani kwa installation hizo.
na hiyo kuku kidogo tu hapo, na Bakhresa ana zile ving'amuzi vya kwenye mabasi.
Yeah.
So yeye kwa lengo yake ana hivyo ving'amuzi vya kwenye mabasi, mwenzetu yuko kule, lakini it's a very big deal. Hiyo nimekutana nayo, Emirates wameingia bonge la deal na ndege nyingi, they're going to Starlink for that internet. Kwa hiyo soko lake linazidi kuwa guaranteed kwa miaka, na amezindua antena ndogo zaidi ambayo mtu unaweza ukatumia.
Sawa, kila siku hatuishi.
Na kwenye military anapiga sana hela. Kwenye military anapiga hela kushinda hata huku kwenye civilian.
Yeah.
Ukraine, wapi wapi wapi, wengi wanatumia hiyo. Kwa hiyo huko ndo anapiga hela zaidi. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au Tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.